Kwa siku za hivi karibuni kumeripotiwa matukio mbalimbali ya uvunjifu wa amani. Watoto wetu imefikia hatua wanakwenda mashuleni wakiwa wamebeba visu, mapanga, nondo, bisibisi na viwembe kwa lengo la kudhuriana wao wenyewe baina ya shule kwa shule, walimu na hata walinzi. Swala hili limezua hofu kubwa na limeshajadiliwa, limewekwa katika mkakati wa namna ya kuweza kukabiliana nao. Lakini tukaona si vyema, si mbaya sana tukilileta kwenu nyinyi kama wanajamii wenzetu, tuone ni namna gani tunaweza kushirikiana kwa pamoja, kwa sababu malezi ya watoto, kwanza mlezi wa kwanza ni sisi kama wazazi, kabla hatujawatupia lawama walimu, jeshi la polisi. Lazima tusimame sisi wenyewe kwanza, tuone tuna nafasi gani katika jamii yetu, tuone ni kwa namna gani tunawajibika kuwalea watoto wetu. Ndugu zangu, mmomonyoko wa maadili unazidi kushuka. Tukumbuke kwamba kizazi hiki cha sasa hivi, namna tunavyokilea ndivyo tunatengeneza reflection ya maisha yao ya baadaye. Kama alivyosema Baba Paroko, ni sahihi kabisa kwamba nidhamu ndiyo msingi wa kila kitu kwenye maisha yetu. Usitegemee kwamba mtoto wako leo atakuwa na nidhamu mbovu, kesho ikabadilika. Hapana, namna unavyomlea leo, unaona unamtengeneza katika kumpa furaha. Ni kweli sasa hivi tuko katika sayansi na teknolojia, ni jambo ambalo tunatakiwa tulikubali kwa sababu ni ulimwengu mzima. Lakini tuangalie ni mambo gani ambayo yanapaswa kuwapa watoto wetu. Ni mambo gani yanapaswa kuwafanyia watoto wetu katika hiyo furaha tunaona kwamba tunawapa furaha. Ndugu zangu, wanajamii wenzangu, wazazi wenzangu, linapokuja swala la watoto wetu, tukutane katikati. Hata kama kuna sintofahamu baina yetu, lakini wote tuongee kauli moja, baba mama, tukutane. Tukisema A, wote iwe ni A. Isitokee baba unakuja unasema A, mama anasema Z. Tunakosea sana. Hili ni jukumu letu sote, na ndio maana tumeona tulilete swala hili kabla halijaleta sintofahamu kubwa na kuzua taharuki katika jamii yetu. Basi tushirikiane kwa pamoja sisi kama wanajamii. Tunajua viongozi wetu wa dini wana wajibu mkubwa sana katika kunyoosha maadili yetu sisi pamoja na watoto wetu, lakini pia tuwaunge mkono kama tulivyoona leo mahubiri ya baba yetu paroko yamekwenda yamereflect kile ambacho tulipanga kukileta asubuhi ya leo. Tunakushukuru sana baba paroko kwa moyo wako huo, lakini tunaomba muendelee kwa sababu ndio wito mlioitiwa. Basi ifanyeni kazi yenu, endeleeni kutujenga, wajengeni vijana wenu, na sisi wazazi tutoe ushirikiano kwa viongozi wa dini.
Mimi msisitizo wangu kwenu kama wazazi, tutenge muda na watoto wetu. Tusisubiri tu kipindi cha likizo. Kwa hawa watoto ambao tuko nao majumbani, wiki nzima tunahangaika kutafuta pesa, maisha ni magumu, lakini tutenge hata lisali moja la kukaa na watoto, at least mara moja kwa wiki. Kaa na mtoto wako, zungumza na mtoto wako, msikilize, mpe nafasi ya kumsikiliza. Katika hili juma umepitia changamoto zipi? Mfanye mtoto wako kuwa rafiki yako. Watoto wasituogope sisi kama wazazi. Watoto wetu hawa wadogo, hasa hawa wadogo wa mwaka mmoja mpaka miaka 8, 9, wanapitia changamoto nyingi, lakini hawana pa kutoa taarifa hizo. Kama sisi wazazi tukiwapa nafasi ya kuwafanya marafiki zetu, watatupa taarifa na tutazichukulia hatua. Tusiamini kwamba kwa sababu watoto tunawatimizia majukumu yote, tunalipa ada, tunawapa chakula na wako nyumbani wanacheka, tunaamini wako salama. Mengine yanafanyika ndani ya nyumba zetu.
Ulimwengu wa leo, hata tunapoangalia ulimwengu wa leo unataka nini? Wengi watu ni wasomi. Hauwezi kuzungumza ukasema leo nasimama na degree yangu na masters yangu na PhD yangu na nini na vitu vyote ulivyonavyo, hata uongozi ulionao, hata heshima ulionayo. Kama huna nidhamu, wewe unakuwa ni takataka. Kama huna nidhamu, unakuwa ni bure kabisa. Na hata watu wa nilikuwa naongea na vijana leo na wengine mko hapa, kwamba hata tunapokwenda kuomba kazi, tunapokwenda kuomba ajira, watu wanaangalia Sasa hivi kuna system, hata watu wa serikali wana kitu wanakiita vetting, wanaangalia nidhamu yako ikoje, historia yako huko nyuma ikoje, adabu yako ikoje. Hata kwenye familia, kwenye jumuiya, kwenye kanisa, kwenye shughuli unayofanya, nidhamu yako ikoje, adabu yako ikoje.
Haya haya sasa, ule msimu wa Sabasaba sasa umewadia. Ni muda wa wajasiriamali kutangaza biashara zao ili biashara iwafikie watu wengi zaidi, na biashara ni matangazo. Kwa kulitambua hilo, sasa basi uongozi wa Global Radio na Global TV umekuja na ofa bab kubwa kwako wewe mjasiriamali kutangaza biashara yako katika mitandao yetu ya kijamii ya Global TV na Global Radio kama vile YouTube, Facebook, Instagram na mengineyo kwa punguzo la asilimia 20. Ofa hii bab kubwa ni kuanzia tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 2024 mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2024. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0689338835 au fika makao makuu ya Global Publishers Sinza Mori jijini Dar es Salaam. Karibu uitangazie dunia.